Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika Jambo Tanzania, sehemu ya pili ya mahojiano. Katika awamu ya kwanza tulikuwa na wageni kutoka Wizara ya Kazi na Ajira tukizungumzia masuala ya mikataba ya ajira. Bila shaka umeelimika vya kutosha. Na hivi sasa tunaenda katika sehemu ya pili ya mahojiano na tunazungumzia nafasi ya tafiti katika jamii. Tutajikita zaidi katika sekta ya elimu. Tafiti zinazofanywa kuhusiana na sekta ya elimu zina manufaa gani kwa sekta hiyo? Wageni wetu ni Zaida Mgala, yeye ni meneja Uwezo kutoka Twaweza. Pamoja naye tunaye Aidan Eyakuze, ni mkurugenzi mtendaji Twaweza. Karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza, Twaweza mnajishughulisha na nini, Bi Zaida?
Twaweza ni taasisi ambayo inatekeleza shughuli zake katika Afrika Mashariki, na nikisema Afrika Mashariki ni nchi tatu: Tanzania, Kenya na Uganda. Na Twaweza inajishughulisha na masuala ya elimu ya msingi, lakini vile vile na masuala ya utawala bora. Na labda tutaongea zaidi tutakapoingia kwenye mjadala mrefu kuhusu Uwezo. Twaweza ina vitengo mbalimbali na mimi natoka kwenye kitengo cha Uwezo, lakini kuna vitengo vingine ambavyo vinashughulika na tafiti nyingine pia.
Katika Uwezo mnashughulika na
Uwezo ni jitihada ambayo inatekelezwa katika nchi hizo tatu nilizozitaja, na kikubwa ambacho tunafanya tafiti au tathmini ya kupima uwezo wa watoto katika kusoma na kufanya hisabati, na tunapima watoto wenye umri kati ya miaka 7 mpaka 16 kwa sababu huo ndio umri watoto wanatakiwa kuwepo shuleni. Ingawa wengine labda kwenye miaka 16 wameshamaliza darasa la 7, au wengine labda bado wako darasa la 7, wale waliochelewa kuingia shuleni, lakini ndio umri ambao mtoto anatakiwa awepo shuleni, na ndio umri ambapo mtoto anastahili kujengewa misingi halisi ya kusoma, ajue kusoma, ajue kuandika, ajue kufanya hesabu ili aweze kumudu masomo yake hata ya baadaye, lakini vile vile aweze kupata stadi za msingi za kumwezesha pia kumudu maisha yake atakapomaliza shule.
Aidan, tafiti zina nafasi gani ambazo zinafanywa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kielimu?
Ukiangalia sio tu katika swala la elimu, lakini tafiti dunia nzima zina sehemu muhimu sana katika maendeleo ya jamii, katika maendeleo ya mataifa mbalimbali. Bila tafiti haupati ubunifu, bila ubunifu huwezi kuboresha maisha. Kwa hiyo katika sehemu hii au sekta hii ya elimu, swali la msingi ambalo tunaliuliza ni je, watoto wetu wanajifunza? Nafikiri huko nyuma tulikuwa tunadhani tu kwamba nikimpeleka mtoto wangu shuleni lazima atakuwa anatoka na chochote ambacho anaweza kukitumia baadaye hapo. Lakini katika kuuliza hili swali la msingi, na tafiti huwa linaanza na pale unapouliza swali muhimu, swali la msingi, alafu unatafuta majibu, na haya majibu yatakuelekeza jinsi ya kutatua hilo tatizo au kujibu swali au kuendeleza jamii na kwa ujumla. Kwa hiyo swali letu lilikuwa je, watoto wetu wanajifunza? Na tumebaini kwamba, tumegundua kwamba kuna asilimia kubwa mno, asilimia 25 ya wale watoto ambao wamemaliza elimu ya msingi hawajui, hawana stadi za kusoma wala kuhesabu za darasa la pili. Kwa hiyo wewe fikiria, mtoto wako umempeleka shule, amesoma, ameanza elimu yake ya msingi akiwa na miaka 7, anamaliza akiwa na miaka 14, 15, 16, hawezi kuandika, hawezi kufanya hesabu za msingi. Sasa hiyo utakuwa umepoteza muda wake, umepoteza muda wako, na jamii inaumia huku mbele ya safari. Huyu mtoto huwezi kumpeleka dukani akarudi na change kamili, huwezi kumpeleka sehemu fulani akajaza fomu ya maombi yoyote yale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuyafikirie, tufanye hizi tafiti ili tujue chanzo cha matatizo kama haya yako wapi, na je, tusipoyatatua haya matatizo huku mbele ya safari tunajiwekea malengo ya kuwa nchi yenye uchumi wa kati, na wakati robo ya vijana wetu hawana huo uwezo, je, tutafika kweli?
Asilimia 25, huu utafiti mliofanya wakati gani ambao mlibaini kwamba wanahitimu elimu ya msingi hawajui kusoma na kuandika?
Tunafanya huu utafiti kila mwaka, huu ni mwaka wa 6. Dada Zaida amekuwa akiongoza utafiti huu hapa nchini kwa miaka 6 iliyopita sasa. Kwa hiyo tumefanya muda mrefu.
Kila mwaka mnatoa matokeo au? Na
Kila mwaka tunatoa matokeo, na labda nitoe matokeo machache tu. Kwa mfano mwaka 2012 tulipofanya tathmini yetu tuliona kwamba Katika watoto ambao wameshamaliza darasa la pili wameingia darasa la tatu, tuliona kwamba ni 40% au watoto 4 kati ya 10 ambao waliweza kufaulu majaribio ya hisabati ya kiwango cha darasa la pili, kwa mfano kufikia ngazi ya kuweza kufanya hesabu za kuzidisha za darasa la pili. Na kwa upande wa Kiingereza walikuwa ni watoto wachache sana, kama 11% tu, yani kama mtoto mmoja kati ya 10 ambao waliweza kufaulu majaribio ya Kiingereza au kusoma hadithi rahisi ya Kiingereza katika kiwango cha darasa la pili. Na kwenye Kiswahili vile vile walikuwa ni 26% kwa mwaka 2012. Mwaka 2013 14 takwimu pia zinaonyesha viwango hivyo hivyo ambavyo vinakaribiana. Kwa mfano hisabati watoto wameshuka ufaulu, watoto wa darasa la tatu ni 31% tu ambao wameweza kufaulu majaribio ya hisabati, kufanya hesabu za kuzidisha za darasa la pili. Na kwa Kiingereza ni 19% watoto ambao wako darasa la tatu wameshamaliza darasa la pili lakini hawawezi kufanya majaribio ya darasa la pili. Ni 19% tu ambao wameweza kusoma hadithi ya Kiingereza, hadithi rahisi kabisa, na kuweza kuielewa na kujibu maswali. Na katika Kiswahili watoto hao hao wa darasa la tatu ni 45% tu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba 55% wamekwenda darasa la tatu bila kupata stadi za msingi za darasa la pili. Na hatari inakuja kwamba watoto wataendelea na madarasa ya juu hivyo hivyo wakiwa wamepungukiwa na uwezo wa kutosha kumudu masomo, na mwisho wake unakuta wanamaliza darasa la saba wakiwa bado hawajapata zile stadi za msingi. Kwa mfano tukiangalia darasa la saba katika takwimu zetu za 2012, 2013, 14 zinaonyesha kwamba nusu ya darasa la saba wanamaliza elimu ya msingi hawawezi kusoma kwa Kiingereza. Hawawezi kabisa kusoma hadithi yoyote hiyo ndogo tu, hadithi nyepesi ya darasa la pili hawawezi kusoma.
Na tatizo ni nini hasa ambalo linasababisha wahitimu au wamalize darasa la saba wakiwa hawajui vitu hivi?
Matatizo yako mengi mbalimbali, ingawa katika tafiti zetu sisi hatuendi ndani kuhoji kwamba kwa nini mambo yako hivi. Sisi tunatafuta kwamba mambo yakoje, lakini tunapotoa taarifa zetu zinatoa fursa ya wananchi kujadili, viongozi mbalimbali kutafakari, kunakuwa na mijadala au makongamano mbalimbali ya kujadili takwimu zetu, na pale wananchi, wazazi, walimu, wanasiasa wanapata nafasi ya kuweza kuibua changamoto ambazo ziko katika sekta ya elimu. Kwa mfano, takwimu zetu zinaonyesha kwamba kwa wastani watoto 30 nchi nzima, watoto 30 wanachangia kitabu kimoja. Sasa unaweza ukajiuliza kama watoto wanatakiwa kuwa kila mtoto awe na kitabu chake au angalau kitabu kimoja kwa watoto wawili, lakini takwimu inaonyesha kwamba kwa wastani watoto 30 wanachangia kitabu kimoja. Wataweza kusoma kwa ufanisi kweli? Nani atakwenda nacho nyumbani aendelee kujifunza? Nani atabaki nacho hata wakati wa break aweze kusoma? Halafu vile vile ukiangalia swala la watoto kupatiwa huduma za afya na chakula shuleni, unakuta kuna mikoa ambayo hizo huduma hazipatikani kabisa. Kwa mfano takwimu zilionyesha kwa mfano mkoa wa Kigoma kuna wilaya ambazo hazitoi chakula kabisa kwa watoto. Sasa mtoto anatoka nyumbani, hali ya familia za Tanzania zingine zinafahamika, watu pia uwezo ni mdogo. Anatoka nyumbani alfajiri sana, hajala chochote. Anafika shuleni anashinda na njaa, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba sio shule nyingi ambazo zina uwezo wa kutoa chakula kwa watoto. Kwa hiyo watoto wanashinda na njaa, wanaanza kusinzia darasani. Ndugu mtangazaji, huyo mtoto kweli ataelewa kusoma? Ataweza hata kumsikiliza mwalimu? Hawezi. Lakini kingine pia katika mijadala ambayo tunashiriki inaonyesha kabisa kwamba hata walimu wengi wanakuwa wamekata tamaa, ufundishaji wao sio imara kama sisi tulivyosoma zamani, kwa sababu wana malalamiko mengi ambayo wanataka yafanyiwe kazi na huenda hayajafanyiwa kazi wao wanavyotaka wakaridhika. Kwa hiyo unakuta hata mahudhurio ya walimu shuleni kidogo yametetereka. Kwa mfano mwaka 2011 takwimu zetu zilionyesha kwamba 19% ya walimu hawakuwepo shuleni siku tumekwenda kufanya tathmini. Mwaka 2012 18%. Mwaka 2013 14, taarifa ambayo tumeitoa kama wiki tatu zilizopita, Ni 25%. Kwa hiyo unaona inaongezeka kutoka 18, 19, sasa imefika 25.
Kwa hiyo inaongezeka.
Sasa kama walimu wataendelea kutohudhuria kwa ufanisi shuleni, hawa watoto watajifunzaje? Kwa sababu swala sio mtoto kupelekwa shule tu, sio kuingia tu darasani. Aingie darasani apate mwalimu wa kumfundisha na mwalimu wa kumfundisha inavyostahili ili aweze kujifunza na kupata zile stadi zilizokusudiwa. Lakini kingine pia, katika tafiti zetu tunaona kabisa kwamba wazazi wana mchango mkubwa. Kwa mfano, tafiti zinaonyesha kwamba wazazi ambao wanakwenda shuleni kuonana na walimu, kufuatilia maendeleo ya watoto, wale watoto wao wanafanya vizuri katika kujifunza. Lakini watoto ambao wazazi wao hawajaonyesha msukumo wote wa kufuatilia maendeleo ya watoto wao, unaonyesha kwamba wale watoto wako nyuma kimasomo.
Na tutakuja kwako baadaye, tuje kwa Aidan.
Ndio.
Tafiti ambazo mmezifanya kwa miaka 6 mfululizo, kila mwaka mmekuwa mkitoa matokeo ya tafiti hizo na mnakuwa na mapendekezo au mnafanya mijadala.
Ndio.
Katika ile mijadala mnapokuwa mmetoa matokeo ya tafiti zenu, mnaonaje mwamko au wa kutumia zile tafiti zenu au yale matatizo ambayo mmeyabaini katika kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya elimu?
Ndio, mwamko upo sasa. Tulipoanza kwa kuuliza hili swali, swali lenyewe lilikuwa halikubaliki katika tuseme wizarani au serikalini, kwamba hili swali si swali muhimu kwa sababu watoto wetu wanaenda shule, kwa hiyo ni lazima watakuwa wanajifunza. Lakini sisi tukaamua kuuliza hili swali, na baada ya kuonyesha kwamba baada ya kuonyesha matokeo aliyoyataja hapa dada Zaida, nafikiri watu wameanza kuelewa kwamba hili tatizo lipo kweli na inabidi tulishughulikie. Kwa hiyo nikikupa mfano, mwaka huu amezindua Mheshimiwa Rais sera mpya ya elimu na mafunzo, na sisi kama Twaweza tumealikwa kutoa maoni yetu juu ya utekelezaji wa hiyo sera. Tulikuwa tunasema kwamba labda tatizo kubwa la watoto kutokujifunza ni kwamba walikuwa na masomo mengi sana wakiwa bado ni watoto wadogo, masomo 7. Sasa imepunguzwa, imekuwa masomo 3 ya kusoma, kuandika na kuhesabu, alafu mawili mengine madogo. Kwa hiyo nafikiri mapendekezo yetu, changamoto hizi ambazo tumeziweka hadharani, tumeziweka mezani, zimepokelewa baada ya muda kidogo ya kuweza kuwaelimisha na kuwaelewesha wadau kwamba hili ni tatizo la msingi na ni jambo ambalo lazima tulishughulikie wote, sio tu kwamba ni serikali au wizara, lakini wazazi, viongozi wa shule, hata vijana sisi wenyewe, kuhakikisha kwamba watoto wadogo zetu wanajifunza. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi tunaona mwamko, takwimu zetu zinatajwa kwenye maandiko mengi sana ya serikalini, sio hapa tu Tanzania bali pia Kenya, Uganda na katika majarida ya kimataifa.
Kwa mnaridhika na kasi hiyo?
Sidhani kama tunaweza kusema kwamba tumeridhika na kasi yenyewe. Tunaridhika kwamba kuna mwamko, lakini kila siku anazaliwa mtoto, kila siku anaingia mtoto darasa la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo kasi lazima iwe, nafikiri tunahitaji spidi kubwa zaidi.
Spidi kubwa. Shukran. Mtazamaji wa TBC1, hii ni Jambo Tanzania na tunazungumzia nafasi ya tafiti katika jamii, lakini tunajikita zaidi katika sekta ya elimu, kama ambapo tumezungumza na wageni wetu kutoka Twaweza. Tunaye Zaida Mgala ambaye ni meneja uwezo wa Twaweza na Aidan Eyakuze ni mkurugenzi mtendaji Twaweza. Tutaendelea na majadiliano haya mara baada ya habari za michezo na burudani. Karibu Mwasuswa. Na mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na Jambo Tanzania mara baada ya habari za michezo na burudani. Turejee katika kipengele cha mahojiano na tunazungumzia nafasi za tafiti katika jamii, tukijikita zaidi katika sekta ya elimu, na tuna wageni kutoka Twaweza ambayo tunaye Zaida Mgala, yeye ni meneja uwezo, pamoja na Aidan Eyakuze, ni mkurugenzi mtendaji kutoka Twaweza. Aidan, kabla ya kupata habari za michezo na burudani, uligusia kuhusiana na sera ya elimu ambayo ilizinduliwa mwaka huu.
Ndio.
Ni vipengele gani katika sera ya elimu ambavyo mnaona nyie kama Twaweza mmetazama changamoto za kielimu hapa nchini Tanzania, mnaona kwamba hii sera ya elimu inajibu tatizo ambalo lipo katika jamii yetu?
Nadhani kuna vipengele kadhaa. Kwa mfano, kipengele cha kwanza ni kwamba elimu ya sio elimu ya msingi, yani kuna kipindi ambacho tumesema kwamba tutakuwa na elimu ya miaka 10 badala ya kuwa na elimu ya msingi ya miaka 7.
Nafikiri sera inasema kwamba lazima watoto wasome miaka 10 kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Hiyo ndio itakuwa elimu ya msingi, tuseme elimu ya msingi, kila mtu aweze kupata hilo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba watoto, unajua nchi kama Vietnam, nchi kama Malaysia na Indonesia walikuwa na sera kama hiyo ili waweze kuielimisha jamii, kuelimisha vijana wao waweze kujikita na kumudu uchumi wa kisasa. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jambo zuri. Pili, umepunguza idadi ya masomo kwa watoto wadogo. Kwa na masomo matatu ya msingi kama nilivyoeleza hapo mwanzo, ili kupunguza mzigo kwa watoto wadogo wa kujifunza, wawe na kupunguza wingi wa masomo hayo ili waweze angalau kupata elimu ya msingi ya kusoma na kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi. Kuna vipengele vingine ambavyo nafikiri bado vitafanyiwa kazi. Kwa mfano kutumia lugha ya Kiingereza au Kiswahili ya kufundishia na kujifunza ni mambo ambayo nafikiri bado yanafanyiwa kazi, lakini vipengele kama hivi vimeturidhisha kwamba serikali imechukulia hili jambo kwa undani na kwa ukubwa wake na upana wake, na tutajaribu kidogo kuboresha mfumo mzima na msingi mzima wa elimu ili watoto vijana wa Tanzania waweze kushindana katika soko la ajira.
Zaida, kuhusiana na lugha ya kufundishia, katika tafiti zenu mliona hii ina changamoto kwa kiasi gani?
Katika tafiti zetu, kwanza niseme kwamba lugha ya kufundishia ni kitu muhimu sana, kwa sababu mtu yeyote ataelewa mwalimu anasema nini kama anaelewa ile lugha ambayo inatumika. Na ndio maana tunapata shida kwenye Kiingereza. Kwa mfano, katika elimu ya msingi tunaona kwamba watoto wengi wanashindwa kumudu lugha ya Kiingereza kwa sababu wamezoea kuongea kwa Kiswahili kuanzia nyumbani, lakini vile vile Kiswahili pia ni lugha ya kufundishia katika ngazi ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Lakini vile vile kinachotushangaza ni kwamba watoto wetu wanaongea Kiswahili kizuri sana nyumbani na mtaani, lakini inapokuja kwenye swala la kusoma kwa Kiswahili bado wengi hawawezi. Kwa mfano unakuta 20% ya watoto ambao wako darasa la saba wanamaliza bila kuweza kusoma kabisa. Sasa tunajiuliza, hivi swala ni lugha mtoto anayoongea nyumbani aje aiongee shuleni, au labda kuna jambo la ziada katika mchakato mzima wa ufundishaji? Kwa hiyo swala la Uwezo wa walimu na mbinu wanazotumia katika kufundisha watoto zinachangia sana, sio lugha tu, lakini ile lugha inatumiwa vipi, ile lugha inafundishwaje, hiyo ndio itawezesha watoto kuweza kufahamu na kuweza kumudu masomo yao katika lugha. Na takwimu zetu pia zilikuwa zinaonyesha kwamba watoto ambao wanaongea Kiswahili nyumbani wana uwezo mkubwa wa kufaulu masomo yao shuleni ambayo yanafundishwa kwa Kiswahili ukilinganisha na wale ambao hawatumii lugha ya Kiswahili nyumbani. Tumekuwa na takwimu kama hizo zinaonyesha wazi lugha inapozungumzwa nyumbani ile ya Kiswahili, na wakija shuleni wanakutana na lugha ile ile, wanafanya vizuri kuliko wale ambao wanaongea labda lugha za makabila na nini, ambapo wanapata shida kidogo shuleni. Ingawa tunaamini kwamba ni wachache kwa Tanzania hii, watoto wengi wanajifunza, lakini mchakato mzima wa ufundishaji ndio jambo la msingi. Mwalimu anafundisha vipi na anatumia mbinu gani kuwezesha watoto kuelewa kusoma. Ndio hiyo alikuwa anasema mkurugenzi kwamba tunashukuru kwamba sera sasa hivi imeweka mkazo wa kuzingatia zile KK tatu: kusoma, kuhesabu na kuandika. Ni stadi za msingi sana, na tunaamini kwamba kama sera itatekelezwa, mitaala ikatengenezwa kufuatana na maelekezo ya sera, lakini na walimu wakaandaliwa, kwa sababu changamoto iliyopo sasa hivi ni kwamba tunataka kutumia hii sera mpya, ilitakiwa ianze kutekelezwa mara moja, lakini je, maandalizi yameshafanyika ya kutosha? Hawa walimu sasa ambao walikuwa wanafundisha mtoto wa darasa la kwanza mpaka la tatu masomo 7, sasa hivi wanaambiwa wafundishe KK 3, wameshaandaliwa vya kutosha kufundisha hizo KK 3? Kwa sababu zamani zilikuwepo hivyo na vitabu vilikuwepo vya KK 3 na walimu walikuwa wamepewa mafunzo.
Kwa hiyo sasa hivi swala la maandalizi ya mwalimu pia lipewe kipaumbele ili walimu waandaliwe vyema kuweza kutekeleza mitaala ambayo itatungwa au imeshatungwa, imesharekebishwa kulingana na maelekezo ya sera.
Aidan, tafiti zenu mnazifanya katika nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania.
Ndio.
Hali ikoje Tanzania ukilinganisha na mataifa haya mengine?
Hapo changamoto inajionyesha inakuwa kubwa zaidi. Niseme tu kwamba Tanzania tunakuja wa pili, alafu Uganda wa tatu. Sitataja nchi ambayo inatuongoza sisi hata katika lugha ya Kiswahili. Wakenya wanatushinda kwenye lugha ya Kiswahili katika kufikisha kiwango kile stadi zile za Kiswahili kuandika, kama nilivyosema dada Zaida hapa, kwa kuongea sisi wa Tanzania Kiswahili ni safi sana, lakini katika kuandika na kusoma kwa kweli Wakenya wanatushinda. Sasa na Kiingereza pia Wakenya wanakuja wa kwanza. Nafikiri ni Waganda tunawashinda katika hesabu.
Hata Wakenya kidogo tunawashinda
Na Wakenya tunashinda kidogo katika hesabu.
hesabu,
Lakini tusipimane. Unajua saa nyingine wanasema ukipima urefu kati ya mbilikimo huwezi kujivunia kwa sababu kila mtu ni mfupi. Kwa hiyo lazima wote kama Watanzania, Wakenya, Waganda, mataifa yote haya matatu, changamoto ni ile ile, kwamba tunaingia kwenye ulingo wa ushindani mkali sana katika soko la ajira. Tunashindana sio tu na wenzetu hapa Tanzania au sio tu na wenzetu wa Kenya, bali tunashindana na Wachina na wa Vietnam ambao wanatutengenezea sisi jeans na Wachina ambao wanatutengenezea sisi simu zetu za mikononi. Je, sisi tutajikita katika nini? Kilimo, labda katika kilimo. Lakini tukipata uwezo huu wa kusoma na kuandika na kuwa wabunifu na kuwa wajanja tuseme katika mambo ya biashara, sayansi, pia na taifa letu litasonga mbele kwa kasi zaidi. Hapa tulipo inabidi tufunge buti, tukaze buti.
kazi ubuti.
Asante sana. Na mtazamaji wa TBC1 ni Aidan Yakuze, ni mkurugenzi mtendaji Twaweza, pamoja na Zaida Mgala, yeye ni meneja Uwezo Twaweza. Tunajadili kuhusiana na nafasi ya tafiti katika jamii. Tumelinganisha pia na majirani zetu Kenya na Uganda, lakini ushauri mmeusikia kwamba tunatakiwa tukaze buti. Ni wakati wa dondoo za magazeti na Mwasu Sware, kisha tutarejea kuhitimisha mazungumzo haya. Shukran, asante sana Mwasu Sware kwa dondoo hizo za magazeti. Nasi basi tunahitimisha sehemu hii ya mahojiano na wageni wangu kutoka Twaweza tukizungumzia nafasi ya tafiti katika jamii, zaidi ni katika sekta ya elimu. Tunahitimisha mazungumzo haya, lakini hatujazungumzia changamoto hasa ambazo Twaweza mmekutana nazo katika utafiti wenu mnapotafuta data hizi kuhusiana na sekta ya elimu. Zaida.
Asante ndugu mtangazaji. Kila jambo lina faida, lina uzuri, lakini na changamoto huwa zinakuwepo. Changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo tulipoanza, kwa mfano kuanzia mwaka 2010 tulipofanya tafiti yetu ya kwanza, tukaendelea miaka iliyofuatia, watu walikuwa hawaamini hizi tafiti zetu. Unajua, unapofanya utafiti alafu watu wanaanza kusema hawa waongo. Inasikitisha wakati wewe unajua kabisa umefanya kazi ya ukweli kabisa, kazi ya uhalali kabisa, lakini watu hawakuamini. Kwanza watu walikuwa wanapata mshtuko mkali kwamba haiwezekani, yaani kabisa mtoto wa darasa la 7 hawezi kusoma, anamaliza shule hawezi kusoma. Kwa hiyo kukawa kuna ubishi huo kwamba takwimu zetu sio za kweli, ni za uongo. Lakini miaka ilivyozidi kwenda, baadaye watu wakawa wanasema hebu ngoja tuwasikilize, hebu ngoja tusome taarifa zao. Lakini vile vile kilichokuja kusaidia, matokeo yetu yakawa yanaenda sambamba na matokeo ya mitihani mingine ya kitaifa. Kwa mfano mwaka 2012 matokeo ya darasa la 7, na nakumbuka kwamba waliokuwa wamefaulu ilikuwa karibia 30%. Na sisi huku tunasema watoto watatu tu kati ya 10 wa darasa la 3 ndio walioweza kusoma na kufanya hisabati. Kwa hiyo ikawa inaangukia pale pale kwenye 30%, ingawa baadaye 2013 kwa mtihani wa mwisho wa darasa la 7 matokeo yaliongezeka mpaka 50% na kitu, lakini ikawa inaonyesha kwamba huenda kuna ukweli, kwa sababu hata wanafunzi wengine waliobahatika, sielewi ni miujiza gani ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna watoto wanachaguliwa kwenda kidato cha kwanza, hawezi kuandika jina lake, hawezi kusoma. Sasa ukiongea na walimu wa sekondari wanasema Lakini kweli Uwezo watakuwa wanasema mambo ya ukweli. Mbona na sisi tunapata wanafunzi sasa hivi wametoka elimu ya msingi hawawezi kuandika hata majina yao, hawawezi kusoma. Cha kushangaza tu ni kwamba wamekwendaje, wamefanyaje mtihani wakaonekana wamefaulu na wakaenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo hizo changamoto tulipata, na ndio ilikuwa changamoto kubwa kwa kweli ya kukubalika matokeo yetu. Lakini changamoto nyingine pia ambayo tunapata ni pale ambapo tunaonekana kama vile tulikuwa wapinzani fulani hivi wa jitihada za serikali, lakini tumekuwa tunasema kwamba tunathamini kabisa mchango wa serikali ya Tanzania katika kusukuma mbele swala zima la ujifunzaji wa watoto. Serikali imewekeza pesa nyingi sana katika sekta ya elimu. Ukiangalia bajeti ya serikali karibia 20% inakwenda kwenye elimu, na pesa zimekuwa zinaongezeka kila mwaka. Ukisoma bajeti ya serikali inakwenda juu kila mwaka. Tulikuwa tunazungumzia mabilioni ya pesa karibu miaka 10 iliyopita. Sasa hivi tunaongelea trilioni. Kwa mfano mwaka 2014, 13, 15 tulikuwa tuna trilioni 3 na zaidi kwenye sekta ya elimu.
Naam. Naam, shukrani.
Kwa hiyo fedha zinaongezeka na madarasa yanajengwa, walimu wanapewa mafunzo. Tunashukuru kwamba haya yanafanyika, lakini tunahitaji kufanya mengi zaidi.
Yanafanyika. Sawa sawa. Ndio tunahitimisha Bwana Aidan, wito wako kwa Watanzania na wadau wote wa sekta ya elimu.
Ndio. Nafikiri utafiti ni jambo muhimu sana tu. Matokeo yakikinzana na matarajio yetu, tusiwakemee watafiti, tusiwaweke kando, tusiseme kwamba hawa ni waongo. Nikupe mfano mmoja wa enzi za zamani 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 sana. Kuna mtafiti mmoja anaitwa Galileo Galilei alisema kwamba unajua, sio kwamba jua linaizunguka sayari dunia hii ya kwetu, eh? Ni kwamba sisi ndio tunazunguka, tunafanya mviringo nani hii jua. Sasa kanisa Katoliki likasema hapana, sio kweli bwana, kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu, kila kitu kinatuzunguka sisi. Lakini aliyekuwa sahihi ni Galileo Galilei. Ni majuzi tu ambapo kanisa Katoliki likaamua kumsamehe, kusema kwamba ndio alichosema ni ukweli. Kwa hiyo watafiti saa nyingine matokeo yao, utafiti wao unaweza kwa kweli ukatuumiza, ukakinzana na matarajio yetu na uzoefu wetu kujua kwamba jambo liko hivi. Kwa hiyo sasa kama Uwezo hapa tukagundua kwamba kuna watoto wengi mno ambao hawajifunzi. Kwa hiyo sio tu katika Uwezo, lakini tafiti za kila aina ni bora sisi kama jamii, kama wasomaji, kama wataalamu pia tukasome, tukaelewe utafiti umefanywa na nani, umefanywa kwa vigezo gani, na kama matokeo ndiyo hayo, ni bora tukayakubali na tukayafanyia kazi.
Shukrani, asante sana Aidan Eyakuze, mkurugenzi mtendaji Twaweza, pamoja na Zaida Mgala, meneja Uwezo Twaweza.
Shukrani.
Karibuni tena wakati mwingine ili tuweze kujadili masuala kuhusiana na sekta ya elimu. Bila shaka mtakuja na masuala mapya kwa sababu tafiti zinaendelea kila wakati.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, hivyo ndivyo ninavyohitimisha sehemu hii ya mjadala katika kipindi cha Jambo Tanzania kwa siku ya leo. Shukran kwa kuwa pamoja nasi. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Mwasu Sware na wale wote waliofanikisha kipindi hiki, na kutakia siku njema. Endelea kutazama TBC1.